Yes, hello my people. Habari zenu, mko aje? Nafikiria nyinyi mko wazima kama mimi vile niko mzima kabisa. Lakini umewahi kaa mahali fulani ukawa unasubiria, for example tuchukulie ulikuwa unasubiria mtu fulani kwa bus stop, ukakaa hapo kwa muda mrefu ukimngojea, all of a sudden ukaona ni kama ni yeye amekuja. How do you feel? Kiukweli kabisa, tuzungumze kabisa kama ndugu na dada walioko hapa pamoja sasa. How do you feel? Yule mtu ambaye umemsubiria kwa muda mrefu, alafu all of a sudden unaona kama ni yeye anakuja. Yaani unasikia amekuririfu kabisa. Kama ulikuwa umengojea hapo, umengojea mpaka umechoka, umepoeka, hata unasikia usimame uondoke. Sasa hata kama ulikuwa umepanga kuja kugombana na yeye vikali, unapata roho imeshuka chini, unapoa, hata hasira inapungua. Sasa mimi kuna kitu ambacho kimesusa hasira zangu chini. Kuna kitu ambacho nilikuwa nangojea na ninaona ni kama tunafika. Chapo headline inaweza ikadanganya vile mwingine, naona wengine wanasema, lakini Chorea lazima afike mwisho. Chorea lazima afike mwisho. Manake hakuna gumu lisilokuwa na ncha kabisa, sijui wanasemanga aje. Yaani na ukumbuke kilicho na mwanzo kina mwisho. Akiwezi kuwa na mwanzo alafu kikakosa mwisho wake. That is true. Hata kama Chorea amekuwa vile amechorea hivyo, amekaa mgumu kiasi hiki, lakini kumbuka huu mchezo ulianza tu, akaanza kuuplay, ameonekana kuwa tough, lakini mwisho lazima utafika. Na by the way, kila wakati unapoona ni kama giza imeenda kukaa nzito kabisa, ndio giza imezidi, imekuwa so strong giza hiyo sasa, that is when mchana unaenda kufika na mwangaza unaenda kutokelezea. That is a reality. Mimi nime experience, amuka masaa ile ya saa 10 10 hivi, uangalie nje. Toka nje uangalie. Giza inakuanga ni kuanzia saa 9, saa 10 kufika saa 11 mwangaza unaanza kuingia. Hivyo hivyo mpaka kuna kucha kabisa. So sisi tumekaa tumeangalia. Chorea ametupeleka mbio. Chorea amefanya yani mpaka tumeona haya ya. Every hope inaenda kuisha. Manake sasa unajua, by the way, hata kama wewe ni mwanadamu wa aina gani, utafika mahali mpaka uone ni kama unakufa moyo sasa. Maana sasa ukiangalia vijana wa Senior Dave wasapepwa na Chorea. Kidogo kidogo tukishughulika vijana watafanyikaje? Vijana washakunywa mapangi mpaka wamegeuka kabisa, sio wale tena. Alafu tena unasikia Nchaki na yeye ndio huyo amechukuliwa. Ai. Yaani sasa unakaa hivi mpaka unasema mbona hii kisa imekaa so strong. Kisa imekaa mingi sana. Mpaka unaona ni kama sasa hakuna mahali pa kutokea. Lakini wakati imefika mpaka umefika karibu unataka kuruhusu hope. That is when Mungu anaenda kuleta mwangaza wa kipekee. Chorea, na ninaamini ataingia mikononi mwa DCI Charles this time round. Ataingia mikononi hivi, hata akichenga juu ya mti, hata akiwa kama Saddam Hussein, aenda achimbe chini ya ardhi na ajifiche huko. Lakini itafika wakati ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa amemleta mikononi mwa maofisa wa polisi. Atamleta mikononi mwa Charles hivi hivi tukiwa tunaangalia. And then akishaletwa mikononi, ile kitu mimi ninataka, ile kitu ninangojea ni kusikia Chorea amechorewa mchezo wa kumpeleka Tiketi kabisa ya kumumaliza kabisa. Yes. Hiyo ndio kitu yani ninaweza nikasikia hivyo, ndio nikasikia moyo wangu unabubuchika yani na raha, raha inanipepesuka vizuri. Pindi tu nitasikia Chorea amemalizwa. I tell you my people, I will be very happy. Manake yule mtu mwenye amepoteza raha hapa ni Chorea. Amesumbua watu wengi sana. Sio vijana wa akina Champina Elvis, sio DCI Njagi, sio akina Grace, na ukimhesabia sasa na wale wengine ambao wengine hatujajua mahali amepitia na wale ambao ameweka matatani. Aishe na kuambia ni watu wengi ambao wanalia mikononi mwa Chorea. That is why mimi ninasema the moment nitamuona ameingia mikono ya Charles, the next thing ambacho ninangojea ni kifo chake. Yes, it's better aishe. Hata Mungu mwenyewe atasema this is now the time huyu mtu anafaa kupumzika. Maana amepumzisha watu wengi sana pasipo kufikisha siku sawa. Ameua watu wengi sana, na wale watu ambaye ametesa ni watu wengi kiasi ajabu. So atakapofika mikononi mwa DCI Charles, mimi kile kitu ninangojea ni kifo chake. Hafe, hakufe na akapotelee kabisa. Maana huyu mtu ametesa kweli. Huyu mtu ametesa, amesumbua. Yaani tuone tena familia ya Senior Dave ikiwa imekuwa yani imekuwa upya tena, imegeuka upya. Hata Champe ikiwezekana watoke kule kwa mapanki, wachielewe akili zao zifanye kazi. Maana ni kama kweli mimi nilipoangalia mpaka nikashtuka, akili za wale vijana hazifanyi kazi kabisa at all. Haya basi, angalia pia na Njagi, naye amechukuliwa kuteswa. Jameni, jameni, Chorea ameharibu kabisa. Lakini chenye namwambia DCI Charles, maana is hard working, na nimeona kweli ameenda kutafutwa mpaka juu ya mti. That is why mimi nasema hata akipanda mti, hata akienda wapi, kuwekwa mikononi hivi, lazima atatiwa mikononi. Na akishatiwa mikononi, next maliza yeye. This time round, Senior Dave, please, please, kwa huruma za mbingu, huyu jamaa asipaki akiwa anapumua. This time round, maana imekuwa ni mtindo wake, atashikwa, atapatikana, aletwe kwa ofisi. Ile hali ya kujaribu kuminvestigate, kufanya hivi up and down, jamaa ameepa. Kama ile last time hii yenye ilikuwa ya soonest, jamaa amechukuliwa kwa msitu kuonyeshana wengine wako wapi. Jamaa naye akawa amefunguliwa na akaepa hivyo. This time round, seriously, Senior Dave, don't let us down. Ama vipi? Wewe ambaye unanitazama, mpendwa mtazamaji, unaonaje? Huyu jamaa Chorea ashafika mikononi mwa DCI Charles, hafanyiwe nini? Naomba kabisa uweze kucomment hapa kwa comment section, uniambie huyu jamaa afanyiwe nini? Mimi ni Samarisa yangu, kama ni kumuongelea kusema huyu jamaa anafaa kufanywa nini, nishaongea siku mingi mpaka imekuwa kama wimbo sasa. Finish na mambo iende sawa. Anyway, nakuja na video nyingine, lakini huyu jamaa tongojea sana sana chenye anafanyiwa. Mimi ni Samarisa yangu, labda wewe uniambie hata unataka afanyiwe nini. Anyway, muwe na wakati mwema, nawapenda sana. Yule mwenye huja subscribe, tafadhali subscribe, na Mungu awalinde, Mungu akusaidie na akubariki pia. Tukutane kwa hiyo next video.